Neno litokalo katika kinywa chake. Na alisema neno lake linaposhuka halitamrudia bure, litatenda makusudi na madhumuni ambayo amekusudia. Kwa hivyo mchana wa leo, wewe uliyeingia ndani ya ukumbi huu, ukuwe na imani ya kwamba Mungu amekusudia kupitia kwa neno atakalolileta mbele zetu, unaenda kuinuliwa, unaenda kujibiwa na unaenda kubarikiwa. Maana anasema yeye sio mwanadamu aseme uongo, yeye sio mwanadamu asahau zile ahadi ambazo ametunenea. Kwa hivyo ni mwaminifu na nina imani ya kwamba anaenda kututendea. Kabla sijaingia katika neno, nataka nishukuru meza ya mchungaji pamoja na mama ambao ndio wasasi wetu wanaotulea mahali hapa kuweza kutupatia nafasi hii ili tuweze kusimama kuhudumu katika madhabahu ya Kristo. Anataka niambie mama vile alisema aliingia kwa pafu na akateleza akaanguka mkuu. Nataka nimwambie mama, Mungu alikuwa na kusudi itendeke jinsi ilivyotendeka. Maana Mungu angewaambia Shadrach, Meshach na Abednego ya kwamba ingieni ndani ya moto mtanipata huko, hawangeenda. Lakini Mungu alijua wacha nitangulie ndani ya moto ili watakapokuja wanipate nikiwa huko. Kwa hivyo Mungu angeambia mama ya kwamba enda katika bafu uanguke uteleze, mama hangeenda. Lakini Mungu alijua wacha nitangulia mahali pale ili itakapotendeka jinsi itatendeka, mimi Mungu nitajidhihirisha. Maana mama amesema wakati alianguka, angeangukia kichwa angeumia, lakini ameshukuru, maana alisema alianguka mikononi mwa Bwana. Kwa hivyo katika kila hali ambayo unapitia, jua sio wewe uko peke yako katika hali hiyo, ya kwamba Mungu amekwisha tangulia katika hilo shimo ambalo wanataka wakutumbukize wewe. Kwa hivyo unapoanguka ndani, hauanguki katika shimo, unaanguka katika mikono ya Bwana ambaye ameona hali ambayo iko mbele yako na yeye anakutetea. Kwa hivyo mama, ilikuwa kusudi la Mungu aweze kujiinua, na tunakuombea mama uponyaji wa haraka. Madaktari wametibu tu, lakini Mungu amekwisha kuponya. Amen. Mmesikia ushuhuda wengi wakisema vile Mungu ametenda. Hata nami nataka nimshukuru Mungu, maana kwa juma hili nzima kutoka Jumapili iliyopita mpaka leo hii hatujakuwa na mke wangu ndani ya nyumba, alikuwa amesafiri. Tumekuwa na kijana na kijana amekuwa mtulivu, amekuwa mwaminifu, he has been a very responsible boy, licha ya kwamba changamoto za hapa na pale, tumekaa kwa njia nzuri kama watu wawili kwa nyumba tukaelewana, na mama amekuja akapata amani, bado iko. Nataka nimshukuru Mungu maana safari hii sio kawaida. Kutoka safari mbali huko mpaka kufika mahali hii, unapita milima, unapita mabonde, unapita maajali, lakini kwa sababu tumejifunika na damu ya Yesu Kristo, yeye amekuwa mlinzi, ametulinda katika yote. Kwa hiyo mchana huu wa leo nataka tushiriki na wewe neno kutoka, nitasoma kutoka kitabu cha Wafalme. Ni neno ambalo tumekuwa tukisoma kila wakati, ni neno ambalo tunajua, ni neno ambalo tunalielewa, lakini nataka kuchukua mtazamo tofauti na ule ambao tumechukua kila wakati. Nitasoma tu mstari mmoja katika kitabu cha Wafalme wa Pili, mlango wake ni wa 4, mstari wake ni wa kwanza. Tutasoma Wafalme wa Pili mlango wa 4, tusome tu mstari mmoja.
Wafalme wa Pili 4, kuanzia pale mstari mmoja nitasoma. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa.
Amen.
Amen.
Mithali 13:22. Mithali 13:22.
Mithali 13:22. Fikiri tumefika hapo. Mithali 13:22 nasema hivi: Mtu mwema huwaachia wana wa wanawe urithi, na mali ya mkosaji huwa akiba kwa mwenye haki.
Amen.
Amen.
Thank you, Secretary. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili ambalo tumesomewa inasema ya kwamba katika Wafalme wa Pili mlango wa 4 kwamba basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu tunayesoma hadithi zake hatujaambiwa jina la huyu mwanaume ama jina la huyu mama, lakini Biblia inasema ya kwamba mwanamke mmoja, mke wa wana wa manabii, kumaanisha kwamba mume wa huyu mke alikuwa ni mwana wa nabii. Kwa hivyo papa mkwe wa huyu mke ambaye mumewe alikufa alikuwa ni nabii. Kwa hivyo anasema mke mmoja, mke wa wana wa manabii, alimwendea nabii Elisha, akamuuliza kwamba mume wangu amekufa, naye vile jinsi unavyojua wewe alikuwa mcha Mungu, lakini yule aliyemuia amekuja ili achukue wana wangu wakaende kuwafanya watumwa. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa na deni ambalo hakulipa. Lakini sasa nataka tuangalie huyu mtu ambaye Biblia inanena juu yake ambaye amekufa. Kwanza Biblia inasema ni mwana wa nabii, maana inasema mke mmoja wa wana wa manabii. Kwa hivyo huyu aliyekufa ni mwana wa nabii, ametoka katika jamii ya manabii, watu ambao wanamjua Mungu, watu ambao wanajua baraka, watu ambao wanajua kuinuliwa. Kisha ameingia katika nyumba ya Elisha, humo ndimo anahudumu. Ameingia katika nyumba ya nabii, pia Elisha ni nabii. Kwa hivyo anaoperate katika ile tunaita double anointing, ako katika upako mara pili. Mahali ametoka, ametoka kwa jamii ya manabii, na mahali ameingia kufanya kazi, anafanya kazi katika nyumba ya nabii. Huyu ni yule ambaye watu wanabarikiwa akiona Elisha akiombea watu wakitoka mapepo akiona, Elisha akifanya miujiza akiona, Elisha akimwelekeza jinsi atakavyonena, lakini akitoka nyumbani mwake jioni anarudi nyumbani anaenda kukopa madeni. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini hiki ambacho huyu mtu alifanya awe katika upako mara pili? Amezingirwa na nguvu za Bwana, amezingirwa na upako wa Elisha pande hii, pande hii mzazi wake ni nabii, manabii wamzunguka naye upako wote, lakini anaporudi kwake ni mtu ambaye anaenda kuweka madeni. Bwana Yesu asifiwe. Anaweka madeni, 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 madeni mpaka inafika mahali wakati amekufa, wanawe wanataka kuchukuliwa ili wafanye watumwa wakalipe madeni ambayo baba yao aliweka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuelekeza mahali ya kwamba tunaweza kukaa katika nyumba ya Bwana lakini tutoke kama hatujabarikiwa. Tunaweza kukaa chini ya upako lakini tutoke tuende tukafanya madeni. Tunaweza kuona watu wakipona lakini tutoke tukiwa wagonjwa. Tunaweza kuona watu wakiinuliwa lakini turudi tukiwa tumekaa chini kwa sababu ya mambo mawili ama matatu ambayo hatujatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Maana huyu ni mtumishi wa Eliya, amekaa na Elisha ndani ya nyumba, anaona vile watu wanapona, anaona vile watu wanabarikiwa, anaona vile watu wanainuliwa. Wakikuja wa mapepo Elisha anapona, wakikuja wa magonjwa Elisha anaponya. Yeye akiwa pale akiona vile inaendelea, ilimchukua nini aambie mtumishi wa Mungu ya kwamba hata mimi nikiwa kwenye madhabahu hii nikifanya kazi, nina matatizo nyumbani mwangu, maana hamna chakula, maana mna madeni, maana kuna mambo mengi. Lakini hakusema. Wengine wanabarikiwa yeye akiona, lakini anarudi anaweka madeni. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo ambalo Mungu lazima atusaidie, maana tumekaa katika nyumba ya Bwana, tunaona kila kitu kimekuwa kawaida, tumechukua kila kitu kwamba tumeridhika, tumefika mahali panaita a place of comfort, tumekaa tukaridhika, hatuoni kama kuna kitu tunaweza kufanya, kuna kitu tunaweza kusongesha, lakini nyuma mahali tunatoka kuna madeni ambayo tumeweka. Ukituona Jumapili tukiingia nyumbani utasema hakika tunaenda mbinguni. Ukiona vile tunanyenyekea utasema hakika hawa ni wateule, lakini ukirudi nyuma mahali ambapo tumetoka, tumejaza madeni kila mahali ambayo hata hatutalipa. Watakaowekea hao madeni ni Wale ambao tumewacha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Mithali ametuambia katika mlango wake mstari wa 22 ya kwamba mtu mwema huacha urithi kwa wana wa wana wake, lakini huyu anafanya kazi katika madhabahu, anafanya kazi nyumbani mwa Bwana na hakuna kitu ambacho anawacha. Kila anawachia mkewe na watoto wake ni madeni ambayo wanakuja kulipa. Tutasema ni mtu mwema ama ni mtu mbaya? Maana Biblia inasema mtu mwema huacha urithi kwa wana wa wana wake. Angekuwa mtu mwema angewacha urithi kwa mke wake pamoja na watoto wake na watoto wa watoto wake, lakini tunamuona ako malangoni mwa Bwana, ako nyumbani mwa Mungu. Akitoka jioni yeye ndiye ako na madeni, akitoka jioni yeye ndiye anaandamwa na magonjwa, akitoka jioni kwake ndio kumejaa mapepo, akitoka jioni kwake ndio hakuna amani. Lakini akifika nyumbani mwa Mungu anaonekana mtu ambaye yuko chini ya upako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumekaa mahali ambapo tunaona tumestarehe, tumekaa na shida mpaka tumezizoea. Unajua unaweza kukaa na magonjwa, mguu ikuume ikuume mpaka sasa ikuje ikiwa kawaida. Sasa uone tena kama inauma, iliuma mpaka ikachoka. Sasa unakaa tu ni kama uko sawa sawa, haujui kama kuna kasoro mahali. Hivyo ndivyo tumekaa, tumeingia tukazoea, tukakaa ndani ya makosa. Sasa hatuoni kama ni makosa, tunaona kama ni kawaida. Tunatembeanga tu na hii makosa, tukitembea tuko nayo, tukitembea inatufuata, tukifika nyumbani mwa Bwana hatuoni, kila kitu kiko sawa. Wakati watu wanaimba, sisi tunaangalia tu, maana tunaona tuko comfortable, tuko ndani ya nyumba ya Bwana, mahali ambapo tunabarikiwa, watu wakibarikiwa, watu wakiinuliwa. Tukirudi nyumbani tunapata madeni imetungojea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huyu mke akamwendea Elisha, akamwambia Elisha, wewe mume wangu unamjua, alikuwa mtumishi wako, mambo umefanya hapa umejua. Ako na madeni ambayo sasa wale wanaomdai wamekuja kwangu wachukue watoto wangu ili wawafanye watumwa. Hawa watoto wanaochukuliwa hawajui ni nini kilikopwa, hawa watoto wanaochukuliwa hawajui ni wapi ilikopwa, hawa watoto wanaochukuliwa hawajui hii madeni ilifanya nini. Hata kama alikopa unga wakakula, ilikuwa ni jukumu la huyu mwanaume alete chakula kwa nyumba yake. Na cha kushangaza ni kwamba yule ambaye tunapewa katika Biblia ni mume ambaye amepewa jukumu la kuongoza jamii, yule ambaye amesimama katika pengo ya kwamba Mungu amempa jamii hii, akamwambia endeleza jamii hii, akampa kazi nyumbani mwa mtumishi wake, nyumbani mwa Elisha, ya kwamba amepewa jamii aiongoze na amewekwa katika mafuta mahali Elisha yuko. Lakini tunapata kwamba mambo inaenda kinyume, inaenda mrama. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu alikaa akaona kana kwamba ameridhika, hakutaka kufunguka kwa nabii wa Mungu, hakutaka kumwambia nabii hata mimi ni mgonjwa, hakutaka kumwambia nabii hata mimi kuna njaa, hakutaka kumwambia nabii hata mimi sina pesa. Mtumishi wa Mungu anapoambiwa anashangaa, miaka hii tumekaa naye yote, mbona hakuniambia ana makosa? Mbona hakuniambia ana madeni? Maana hizi miujiza nimefanya zote, watu wamepona hapa akiona, watu wamefunguliwa akiona, watu wamekombolewa akiona. Ilikuwa ni jambo la kutamausha, maana angeambia Elisha kabla akufe ya kwamba yeye mtumishi wako, niko ndani ya nyumba yako, ninafanya kazi hapa, lakini nyumbani mahali nimetoka kuna madeni na niandama, ninaona haitakuwa vizuri. Nitakapoondoka katika dunia hii, huenda mke wangu nikamwachia shida. Lakini alinyamaza naye ndani ya moyo, akasema nitakufa na shida yangu, sitamwambia Elisha matatizo yangu, sitamwambia mtu matatizo yangu. Hivyo ndivyo tumekaa watu wa Mungu, tumeona kana kwamba hatutasema, maana tukisema watu watacheka, maana tukisema watu watatushangaa. Wakati mchungaji anasema tuombe, wewe unasema sitaenda, maana watajua mimi ni mwenye dhambi. Wakati wanasema tuimbe, wewe unasema mimi niko sawa, hautaki kufunguka, unakuja na mambo ndani. Wanasema Mungu unakufa na tai shingoni, matatizo yako hutaki kusema. Tukionekana nje tuko sawa, lakini kule ndani kuna vitu ambavyo zinatuchoma, kuna vitu ambavyo vinaungua. Tulipewa mfano wa mchwa. Mchwa anapotaka kukula mti, kwanza haingiangi tu kwa mti, anacheka matope kwanza nje. Ukiona huo mti umezingirwa na matope, unafikiri uko sawa sawa, lakini kinachoendelea huko ndani, huo mti unachomeka pole pole. Mtu anakula na ndani, wewe nje unaona matope, kinachofanyika ndani haujui. Kwa hivyo tunakuona ukiwa ndani ya nyumba ya Bwana, ukiwa umekaa sawa sawa, umevaa suti mzuri, umefunga tai, unapendeza, lakini ndani mwako tukiangalia unachomeka pole pole, kwa sababu ya makosa mengine ambayo hujui, makosa mengine ambayo umepepeshwa, makosa mengine ambayo ni mizigo, lakini haujui ni kwa nini wewe unakaa tu ukiwa sawa sawa. Wanasema unakaa kama thermos ya chai. Thermos ukiona ikiwa huku nje vile imeandikwa maridadi, vile imerembeshwa, vile imechorwa sura safi, Lakini ukiingia ndani mwake, chai ikiwa huko ndani inachomeka polepole huko ndani, ukishika nje ya thermos hivi hautajua kama ni moto, lakini kule ndani mpendwa, huko ndio mambo iko. Nimekuja nikwambie leo hii, tukikuona unakaa sawa sawa, unakaa mtu amejipaka mafuta, unakaa mtu amevaa nguo safi, lakini ndani mwako hatujui ni nini kiko ndani. Kile kinachoendelea ndani ya moyo wako wewe ndiwe unayejua. Kile kinachokukula mpendwa, wewe ndiwe unayejua. Kile kinachokuchoma ndani, wewe ndiye unachojua. Usipofunguka leo hii useme mimi nina matatizo haya, utarudi nyumbani ukiwa na madeni. Uwachie watoto wako madeni, uwachie bibi yako madeni, uwachie mume wako madeni, ambayo ungefunguka mara moja na upewe msaada. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hawa watoto wamekuja kuchukuliwa, hawajui hii mizigo tunabebeshwa ni ya nani, hawajui huyu mzee alikula nini. Sembuse na wewe leo hii uko ndani ya nyumba umebebeshwa mizigo ambayo haujui ni ya aina gani. Wanasema mababu zetu walitenda dhambi, lakini hawako. Hiyo mizigo tumebebeshwa, hawa watoto wanabebeshwa dhambi ambayo hawajui ilikula na nani. Baba yao amekula na ametoweka, yeye amewacha hao walipe. Kuna madeni tuliwachiwa sisi, tunaambiwa tulipe, lakini tunashindwa tutalipaje, sababu hata hatujui ni nini. Yesu anaangalia akiwa msalabani, anatuhurumia watoto wake, maana akiona ile mizigo tumebeba, ile ilikuwa ya babu yako hakulipa, wewe umewekewa. Ile ilikuwa ya baba yako hakulipa, wewe umewekewa. Ukitembea uko na mzigo kubwa kwa kichwa, maisha ya kawaida huwezi kuona, lakini ndani ya kiroho ungefunuliwa mpendwa, uone jinsi unateseka, utajikuta na tamu kama hii ya maji umewekelea kwa kichwa pole pole. Dhambi zilizokuwa za nyanya yako, zile za baba yako, zile zako zimeongezwa ndani. Sasa unatembea ukiwa na mizigo, lakini Yesu anasema njoni kwangu enyi mnaoteseka na kulemewa na mizigo mizito, maana ameona jinsi tumebebeshwa ili aweze kutuneemesha na aweze kutupumzisha. Anasema jifungeni nira yangu, maana nira yangu ni laini na nyepesi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Madeni huyu mtu alikopa, hawajui ni nini. Katika maisha yetu ya kawaida siku hizi za leo, kuna madeni ambayo tunakopa, kuna madeni ambayo tunawekewa, lakini hatuoni kana kwamba ni madeni. Anayetukopesha atakapokuja, anakuja kudai madeni yake, hata kuja kuuliza, anakuja kuua. Maana wanasema mwizi huja, anakuja kuiba, kuharibu na kuangamiza. Na ndiye huyu amekuja kwa nyumba ya huyu mama, amesema mama, unajua mume wako alikufa na alikuwa na deni langu, nikikuangalia wewe hauna pesa ya kulipa, nikiangalia hapa hakuna kitu cha kulipa, maana mmepaki kila kitu. Kile nitakachochukua mimi ni hawa watoto wako wawili waende wanitumikie. Huyu mama akaangalia akasema, nitafanyaje hata kama nimeachiwa madeni? Kuna mahali huyu mzee alikuwa anaenda, kuna mahali huyu mwanaume alikuwa anaenda, kuna mahali alinionyesha njia pale kwa mtume Elisha, huko ndiko nitakapokimbilia, nimwambie Elisha nyumbani kwangu, hata kama tumezika mume wangu, lakini mambo imeharibika, nimekujiwa na wale waliotai, sasa wanataka kubeba nyumba mzima. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mama anakuja, Elisha akiwa amekaa, anaona mke anakuja amesononeka. Elisha anajua huyu ni mke wa mtumishi wangu, alikuwa anafanya kazi hapa, labda anakuja tumuombee, labda anakuja kutoa shukrani, labda anakuja kwa mambo fulani. Elisha hajui kuna madeni ililimbikizwa nyuma ambayo imewekea huyu mama, ndiyo inayomleta ndani ya nyumba. Elisha anashangaa, angeniambia tukiwa na yeye, haya madeni ningelipa, haya madeni tungefanya muujiza. Leo hii nataka nikwambie mpendwa, iwapo utasema leo hii madeni ambayo uko nayo ulete pale msalabani, umwambie Kristo, Bwana, haya madeni sitawachia watu, haya madeni sitawachia watoto wangu, haya madeni sitawachia jamii yangu, mimi nitayalipa hapo msalabani. Maana anasema pale Kalvari ya kwamba yote ilikwisha. Alibebeshwa mzigo wa mizigo, alibebeshwa mzigo wa dhambi, madeni yote ilikwisha pale. Leo hii mchana wa leo tumwambie Kristo ya kwamba yule ambaye anatutai amekuja, anataka kutumaliza, tutafanya nini Bwana? Anataka achukue biashara yangu kwa sababu ya madeni, anataka achukue kazi yangu kwa sababu ya madeni, anataka kuchukua afya yangu kwa sababu ya madeni, anataka kuchukua amani yangu kwa sababu ya madeni. Nitafanya nini Bwana ili Kristo akuonyeshe njia? Huyu alipoenda kwa Elisha, Elisha hakukosa suluhisho. Elisha alimuuliza, uko na nini nyumbani mwako? Leo hii kuna madeni Umewachiwa ile ya wazazi, ile ilikuwa ya wazazi ambayo hawakulipa. Wale walikufa wakiwa wajui amani, wakiwa wajui Injili, wakiwa wajui Mungu. Leo hii Mungu amekuleta katika nyumba hii kama yule mume aliyesimamisha uongoze jamii, wewe uiongoze jamii. Unaiwachaje hiyo jamii ambaye Bwana ameweka juu ya kichwa chako? Utaiwacha kwa matendo ama utaiwacha sambamba? Leo tumepewa nafasi, tumeingia nyumbani mwa Bwana, tumwambie ni nini inatusonga, ni nini inatuchoma. Wakati tunatoka hapa tunaona kana kwamba tuko sawa sawa. Unasema mimi sina teni, mimi sikopangi kwa duka, mimi sikopangi Shylock, mimi sikopangi ya mpesa. Wachana na mateni ya pesa, wachana na mateni ya dunia hii. Nataka nikwambie mateni ambayo uko nayo, mateni ya roho ambayo umeweka ndani ya roho. Umekuja kanisani ukiwa mkamilifu, umetoka kanisani umerudi kwako, mtu ambaye ulionekana amani, ukifika kwa nyumba, nyumba haina amani. Hapo ndipo unaanza, mama akiongea kidogo unamchapa kofi. Hiyo kofi umetoa wapi? Umekopa kwa shetani. Hilo ni teni umekopa, umeweka ndani ya mzigo wako. Umekosana na jirani yako, umemtukana zaidi. Hilo ni teni umekopa, teni la matusi umeweka. Umetembea mahali umeonea mwenzako wivu, unasema huyu hatafika. Wengine walianza ataanguka tu hivyo. Hilo ni teni umeweka. Unaona mume na mke wakitembea, unasema hawa watawachana tu, hata sisi tulianza hivyo, tumefika wapi? Hilo ni teni umeweka. Unachukua tu teni tutoko tutoko, unampiga mtoto wa jirani amekataa kukutuma, unamtukana kichwa kama baba yako. Hiyo ni teni umekopa. Tumateni tumeweka tumateni twingi, huku tumateni hatutaki kutufungua, tumejaza kwa madeni ambayo tuko nayo. Yesu akituangalia anatuhurumia. Haya mateni tutapeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wachana na madeni ya pesa. Ukizaliwa hukuzaliwa na dhambi. Biblia inasema tulizaliwa tukiwa watu ambao wasafi mbele za Bwana. Tumeingia katika dunia ya dhambi. Hutu tumadeni tutoko tutoko tunachukua kwa shetani. Na shetani anasema deni yake haikufi. Hata kama mwenye deni atakufa, atafanya ile tunaita carry forward, ataweka kwa kizazi kingine. Haya madeni tumewekewa, mengine si yetu. Mchungaji anatusomea kitabu ya kwamba baba zetu walitenda dhambi, madeni waliokuwa nayo na shetani hawakulipa. Shetani amesema deni lake halikufi, ametuwekea hilo deni. Nasi tunapotembea tunaona kana kwamba tuko sawa, hatuoni hiyo mizigo bado tunakopa tumateni tutoko. Unakopa teni ya matusi, unatukana mwenzako, hukuzaliwa na matusi, hiyo ni teni umeweka. Unakopa teni ya mwenzako, unachukua kitu ya mtu ambaye hukuzaliwa na wizi, hiyo ni teni umekopa. Mateni tumejaza ndani ya miili yetu, mateni tumekopa kwa shetani. Wakati anakuja anataka mateni yake, shetani yeye hatajali, anaangalia yule ambayo yuko, kama babaka yuko karibu, anaweka hayo mateni kwako, wewe unayapepa. Hao watoto wametaka kuchukuliwa, hawajui nini ilikopwa. Huko hapo mpendwa, leo hii haujui baba yako alifanya nini, babu yako alifanya nini, lakini kwa sababu shetani amekuja anataka teni lake, yule aliyekopa hayuko, wewe ndiye unabeba teni hili. Huyu mama akamwendea Elisha akamwambia nitafanya nini? Elisha akamuuliza mama, uko na nini ndani ya nyumba? Yesu umekuja leo hii unauliza nitapeleka madeni haya wapi? Wanasema peleka Kalvari. Yale madeni ya matusi wanasema peleka Kalvari. Yale madeni ya vikao vya mama kusengenya wengine wanasema peleka Kalvari. Yale madeni ya kupiga watoto wa jirani makoto kwa kichwa wanasema peleka Kalvari. Yale madeni ya kutakia watoto wenzako mabaya wanasema peleka Kalvari. Huyu mama akaendea mtu wa Mungu, Elia akamuuliza uko na nini? Mama akasema nyumbani mwangu mtu wa Mungu nikachupa tu katoka kwa mafuta. Leo hii hatuna mafuta, tunataka kumwagika Kalvari. Yesu anakuuliza leo hii una nini mtoto wangu? Unamwambia Bwana, nina imani tu kidogo ambaye nimebakisha, imani ambayo imenishikilia, imani ambayo imenifikisha hapa, imani ambayo imenibeba. Elisha akamwambia nenda kwa nyumba yako ukajifungie pamoja na watoto wako. Leo hii hatuendi kwa nyumba, tunaenda msalabani. Pale damu ilimwagika, wanasema hata leo hii hiyo damu bado inatiririka, hata leo hii hiyo damu bado inamwagika. Hapo ndipo tunapeleka mateni, hapo ndipo tunaenda kulipa. Hatutajifungia kwa nyumba ili muujiza utendeke. Tutaenda Kalvari leo hii. Nyumba yetu ya kujifungia ni Kalvari, nyumba yetu ya kujifungia ni Golgotha, nyumba yetu ya kujifungia ni pale msalabani, mahali Yesu alitundikwa. Damu inamwagika mpaka leo hii, damu ambayo ina uwezo tuliofundishwa Jumapili iliyopita. Maana ya damu ya Yesu Kristo ni Nini? Ndio hii nimekuja kukuambia leo, mateni usikufe nayo ndugu, usiwachie watoto wako shida, usiwachie jamii shida, usiwachie watu shida. Yesu anauliza leo hii, maana umekimbia kwake, umemwambia Bwana Yesu, watoto wangu ni wagonjwa. Ni kwa sababu gani? Babu yangu alikuwa na teni la magonjwa, hilo teni hakulipa. Mwenye teni amekuja, liko kwa watoto wangu, hao ndio wamepepa, wamewekewa magonjwa ambayo hawajui ilitoka wapi. Unatembea na magonjwa hujui yalitoka wapi, ilikuwa ya babu yako, teni ambayo hakulipa. Mwenye teni amekuja, anataka achukue teni lake, na akichukua hao watoto anaenda kuwafanyisha kazi ngumu, ambapo hata huenda atawaua. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwenye teni amekuja, anasema nilikopesha babu yako magonjwa akakaa naye, haya magonjwa sikupata, iko kwako sasa, wewe ndio utalipa, na kama hutalipa, amekuja anataka kuchukue. Chukua hatua kama huyu mama mjane, kimbia kwa Elisha ambaye ni Yesu Kristo leo, mwambie Bwana yenyewe hao watu hawako, lakini walituachia mateni. Mwenye teni amekuja, anataka kumaliza familia, anataka kumaliza jamii. Juzi mtoto alikuwa mgonjwa, leo mimi ndio huyu mgonjwa, kesho sijui atafanya nini. Amezingira nyumba yote, lakini anasema leo hii kimbia kwa Elisha nabii wa Bwana, umwambie leo hii nimechoka, sitaweza, watoto wangu wachukulie. Kimbia msalabani kwa Yesu leo, mwambie Yesu, mimi sitaweza, watoto wangu wanataka kuchukuliwa, masomo yao imesambaratika. Ni kwa sababu gani? Teni la mahali fulani ambalo hata sijui, lakini leo ninakuelekeza mahali pale utalipiwa mateni, pale hautaitishwa tena. Anasema teni la dhambi pale msalabani alilipa, teni la matusi pale msalabani alilipa, teni la kukataliwa pale msalabani alilipa, teni la kutembea na tumbo ambazo hazizai. Wazazi walikuwa hawana watoto, wametembea na hayo mateni ya tumbo zilizofungwa zimeingia ndani ya jamii zetu. Watoto wanaolewa hawapati watoto, unashindwa shida ni nini? Teni ambalo walipokezwa kutoka kule nyuma wametembea nalo, leo shetani amekuja anasema anataka teni lake. Unaona watoto wakiangamia, unaona watu wakiumia, unaona mateso ikiteseka, haujui utaenda wapi. Ninakujulisha leo hii, kimbia kwa Elisha nabii wa Bwana. Yesu anasema ameinuliwa, yeye ndiye yuko pale, yeyote atakaye kuja kwake hata mwacha jinsi alivyokuja. Utakuja na hiyo mizigo yote mpendwa, lakini anasema pale Kalvari kuna nafasi ya kutosha, hata kama ni mingi kiasi gani, kuna nafasi ya kutosha, hata kama ni kubwa kiasi gani, kuna nafasi ya kutosha. Ile ambayo inakulemea peleka kwa Yesu, anataka kupumzisha leo hii, maana anasema nira yake ni nyepesi. Amen. Elisha akamwambia mama, kale katoka huko nako, enda ukatake vyombo sasa kwa majirani, maana ukuwe na vingi ili ukiingia ndani. Leo hii hatutaki vyombo, sisi vyombo tulivyo nao ni sisi, tuna imani tu kitoko. Anasema chasa hiyo imani, maana alisema ukiwa na imani hata kitoko kama punje ya haradali unaweza kuhamisha milima. Kwa hiyo imani kitoko ulio nayo, nataka nikwambie leo hii matendo yako inaweza kulipwa. Kwa hiyo imani kitoko uliyobaki nayo, nataka nikwambie leo hii watoto wako wanaweza kufunguliwa, hawatachukuliwa mateka kwa sababu ya imani kidogo ulio nayo. Mama alikuwa na mafuta kidogo, haya mafuta kidogo ilifanya muujiza. Hiyo imani kidogo usiidharau, hiyo imani kidogo usiikatae, hiyo imani kidogo usiitupe. Shikilia hiyo imani yako kidogo, hiyo ndio itakapotumika. Hapo ndipo muujiza utatokea. Utaona mambo ikianza kusonga, utaona mafuta ikianza kumwagika, utaona mafuta ikianza kutiririka, mafuta ambayo haikatiki. Huyu mama alijifungia kwa nyumba, mafuta ikaanza kutiririka, akichota inajaa, akichota inajaa, akachota vyote vikajaa, akasema vimeisha, akaambiwa nenda ukauze, itakayobaki nawe utumie. Hakupewa tu ya kutosha teni, alipewa mpaka na akiba. Leo hii Yesu anasema hata kulipia tu teni peke yake, hata kupatia mpaka na akiba ile utatumia kutoka leo hii. Hautakopa tena mateni, maana tayari amekujaza, amejaza roho yako. Anasema linda sana moyo wako, maana hapo ndipo chemichemi za ukweli zinatoka. Chemichemi za ukweli zitaanza kutiririka kutoka ndani ya moyo wako, maana umemkaribisha Yesu Kristo ambaye ndiye Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumuite Yesu, tumwambie Jehova, mateni haya yako ndio. Huyu mtu alikuwa mtu anafanya kazi katika nyumba ya Bwana, lakini akirudi nyumbani ni mateni. Yule ambaye ingeishia huko, kule amekaa ndio kunalipwa mateni, kule amekaa ndio kuna pesa, kule amekaa ndio kuna misaada, kule amekaa ndio watu wanainuliwa. Anatokaje huko Kwake alete madeni. Wewe leo hii uko ndani ya hii nyumba, hapa ndio watu wanapona, hapa ndio watu wanainuliwa, hapa ndio watu wanabarikiwa. Unarudi nyumbani kwako na madeni namna gani? Pale ungelipia madeni ni hapa. Anasema fedha na dhahabu ni zake, atakufungulia milango, hata kama ni madeni ya wanadamu ambayo imekukalia kwa kichwa, unashindwa nitalipaje leo hii. Unalipa mshahara leo, kesho unaanza kukopa fare, maana umelipa madeni hata haikutosha, umelipa mengine yamebaki. Anasema fedha na dhahabu ni zake, anakuuliza una nini leo hii, ili awache mtiririko wa baraka uingie ndani ya maisha yako. Anataka kufungulia mifereji, mbingu ambazo zimefunguka, mbingu ambazo umekamata zitakufungulia malango. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huyu mama alifunguliwa milango, akaambiwa mama, sasa jinsi ilivyokuwa hakubaki hivyo tena. Mama alirudi kwa nyumba, licha hatuambii kutoka pale iliendelea namna gani, lakini naona mama ambaye anatabasamu, mama ambaye alikuwa na ujasiri, mama ambaye alikomboa watoto wake. Kama angekuwa mama mwingine angesema huyu mzee alikopa madeni, mimi nitafanyaje? Wewe chukua watoto, enda ufanye vile utafanya. Lakini mama alikuwa na ujasiri, akasema kuna mahali nitaenda, sitakaa hivyo. Leo hii na mimi nakwambia usikae hivyo mpendwa, kuna mahali unaweza kukimbia na hilo tatizo ambalo uko nalo, kuna mahali unaweza kukimbia na hiyo shida ambayo uko nayo, kuna mahali unaweza kukimbia na haya magonjwa ambayo uko nayo. Hautakufa tu useme ilikuwa yetu. Wengine wanasema haya magonjwa yako kwa jamii yetu, ukiangalia kukaa yetu alikuwa na hii magonjwa, ukiangalia baba yangu alikuwa na hii magonjwa, ukiangalia mimi niko nayo. Mnayaita magonjwa yenu, hakuna magonjwa ya mtu dunia hii. Hiyo ni tena mlikopeshwa na shetani, kwa sababu hamtaki kulipa, mnaenda mkipokezana mkipokezana kutoka kizazi cha kwanza hadi cha tatu, hata mnatembea na hilo gonjwa moja, inafika mahali mnashindwa, hii jamii inaendelea na nini? Maana senje yako hakuolewa, alienda akamaliza miezi 2 akarudi nyumbani. Hiyo ndiyo tabu imewafuata. Unasema hivyo ndio tunaishi. Hata mimi shangazi zangu alizikwa kwetu, kwani nikizikwa kwetu ni makosa? Hiyo ni teni umebebeshwa. Leo hii nakwambia mtu wa Mungu, usikae na hiyo teni, kimbia kwa Elisha mtumishi wa Mungu, mwambie teni inalipwa namna gani. Yeye ndiye alikuwa na suluhisho, akamwambia huyu mama mjane, teni inalipwa pale Kalvari, teni inalipwa pale msalabani, teni ilipwa pale yote. Anasema ni japo tembea katika uvuli wa mauti, maana mauti ilikwisha kufa, iliyoko ni uvuli leo hii. Mateni yote alilipa, wewe unafanya nini na mateni? Mizigo yote alibeba, wewe unafanya nini na mizigo? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kazi ambayo ilikuwa rahisi, ambayo huyu jamaa angeona tu mahali amekaa, aone huyu mtu ako na uwezo, ilibidi mpaka mama akuje ili muujiza utokee. Huu muujiza ulikuwa wake, lakini kwa sababu hakutambua, kwa sababu hakuona yale mazingira, yeye aliishi amefunikwa. Kuna miujiza ambayo tumepewa lakini hatuioni, tunangoja tu tutoke hapa, miujiza yetu ikibaki pale. Huyu mtu angeambia Elisha ya kwamba nina madeni, yeye ndiye angeambiwa kabla kufe, nenda ukataka vyombo ukae kwa nyumba ili ujaze mafuta uponye jamii yako. Lakini kwa sababu yeye hakuona umuhimu, aliendelea kukaa hivyo. Hivyo ndivyo tumekaa. Kuna miujiza Bwana ametuwekea, anataka tu tufunguke, tuseme tu Jehova, kuna teni, akwambie nenda ukatake vyombo ukajaze mafuta. Lakini kwa sababu huyu hakusema, huo muujiza wake umetembea, unakuja kuangukia kwa watoto wake. Usiwache muujiza wako ndugu, uende uanguke kwa jamii yako, wakati wewe mwenyewe uko hapa. Mwambie Mungu, leo nimekuja na hili tatizo ambalo limekuwa sugu, nimekaa nayo miaka mingi Bwana, imekuwa siri ya moyo wangu, nilisema sitaambia mtu, hii nitakufa nayo. Leo usikufe nayo, kuna mahali utaipeleka. Leo usikufe nayo, kuna mahali utaipeleka. Unasema haya hata kwetu hatuambiangi mtu siri, kama imepatikana imepatikana. Mwalimu ametufundisha leo asubuhi, kuna marafiki wengine wanafanya mambo, mnasema hii ni ya ndani, hii hatuwezi toa nje, hii ni ya jamii, hii tumalizie ndani. Hamjui ni nini mnajenga. Leo hii ninakwambia, wacha kuficha ndani, toka nayo nje, kimbia kwa nabii wa Mungu. Elisha yuko mahali anangojea, anataka kuona ukikuja, umwambie Elisha, niko na madeni, madeni ambayo siwezi kulipa, akuonyeshe njia ya kulipa. Yesu yuko leo hii, amesimama msalabani, amenyosha mikono yake, anasema njoo kwangu wewe unaelemewa na mizigo mizito, nami nitakupumzisha. Hata kama ni mizigo ya aina gani, anasema bado kuna nafasi.
Bwana Yesu asifiwe. Bado kuna nafasi, there is still room. Kwa Yesu hakuchai, hata kama unaona ni nini, wewe peleka. Hata kama ni kani, wewe peleka. Hajasema kiasi gani, amesema tu mizigo mizito. Alijua utakuwa nayo, akikuangalia anaona uko nayo, ile uliwachiwa kutoka nyuma, unaongeza yako polepole. Hii mizigo itakumaliza. Ukitembea huwezi hata inuka, kwa sababu mzigo ni mzito. Umeinuliwa kinyumba kama hiki, umewekewa kwa kichwa, unatembeanga tu na kinyumba hivi, umelemewa, magoti haina nguvu kwa sababu ya mizigo ndani ya mwili wa kawaida. Wewe unaona uko sawasawa, lakini akikuangalia kwa ndani anaona unateketea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni wakati nataka nikupatie nafasi, mtoto wa Mungu. Wewe ndiye unayejua ni madeni gani haya. Ikiwa shetani atakuja leo kwa jamii yenu, ni nini ataitisha? Ni deni gani liko pale? Hilo deni usiwache urudi nalo nyumbani, maana litakuua. Hilo deni usiende nalo nyumbani, maana litakuangamiza. Kimbia leo kwenye madhabahu, mwambie Elisha mtumishi wa Mungu ya kwamba kuna madeni iliwachwa kwetu ambaye inaniandama. Kuna madeni wazazi wangu walikufa nayo ambayo sijui mtu akupelekea. Mimi hata sijui ilikopwa lini, mimi hata sijui walifanya nini, lakini naambiwa nilipe, maana hawa wanaochukuliwa hawana habari. Wewe ndio uko pale leo hii, utafanya nini mtoto wa Mungu? Simama katika nafasi kama huyu mama mjane, ukakomboe jamii yako, maana mama alipoenda hakwenda kwa sababu yake mwenyewe, alienda kwa sababu ya watoto wake. Kimbia kwa Elisha leo hii kwa sababu ya jamii yako. Kimbia kwa Elisha leo hii kwa sababu ya jamii yako nyumbani. Kimbia kwa Elisha leo hii kwa sababu ya mchomba yako. Kimbia kwa Elisha leo hii kwa sababu ya watu mnaofanya nao kazi. Mwambie ninakaa katika mazingira ambayo inataka kuharibika. Shetani ameingia katika hiyo ofisi, anataka kuisambaratisha kwa sababu ya madeni. Kimbia kwa mtu wa Mungu leo hii ili akupatie msaada. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame juu. Maana Mungu anaweza. Haleluya. Nataka nikupatie, ninapomwalika mchungaji akuombee, nataka nikupatie dakika 2 tu, mtu wa Mungu. Unajua ni nini ambayo inakusumbua katika maisha yako? Unajua ni nini ambayo hauoni mahali ilianzia? Kuna kitu ambacho ukiona kila wakati unafikirianga ni yako. Hakuna kitu iliyotengenezwa ni yako. Leo hii ni wakati wa kumwambia Jehova ya kwamba Mungu, sitakaa kama huyu mtumishi wa Elisha ambaye alikaa mahali kuna upako, ambaye alikaa mahali kuna ushindi, ambaye alikaa mahali kuna baraka, lakini ananyamaza na madeni yake ndani ya moyo. Alikufa na madeni kwa nini? Hakutaka kufunguka kwa mtu wa Mungu, hakutaka kufunguka kwa Elisha. Leo hii ni wewe na Mungu wako. Funguka mbele za Bwana, mwambie Jehova, madeni haya ni mengi, mengine hata labda ni magonjwa. Inafikanga wakati lazima ukuwe mgonjwa, inafika mahali watoto wamekuwa wakaidi. Unajua hawa watoto wametoka wapi? Kwa sababu ya watu ambao walikuwa wanavuta bangi, watu ambao walikula madawa ya kulevya, watu ambao waliishi katika chang'aa, hawakulipa haya madeni. Imekuja kwa jamii zetu, mtoto anaanza kukunywa na miaka 15, unashinda huyu amefundishwa na nani mambo hii ya ulevi? Deni ambalo halikulipwa huko nyuma, umebebeshwa leo hii, watoto wanakuwa wakaidi. Unashindwa hii ukaidi imetoka wapi? Wale watu hawakulipa hiyo deni. Deni hii imekuja kwako leo hii. Beba hayo madeni yote mchana wa leo, maana Yesu anataka kuinue. Beba hayo madeni yote mchana wa leo. Wewe usione ni madeni mengi, lakini Bwana anasema atakuinua. Yesu anasema atakuponya. Haijalishi uzito wake, haijalishi kama ni mengi. Wewe muite Bwana, mwambie Jehova ni mengi, umwambie Jehova nimelemewa, nitafanya nini na madeni haya? Wewe ndiwe unayejua. Anasema una nini ndani ya nyumba yako? Mwambie nimeshikilia tu imani kidogo, ambaye hata nikichelewa huenda nitaenda, lakini anasema kwa hiyo imani kidogo, yeye atafanya miujiza yake, nawe utaenda kukombolewa.
Onekana Yesu katika jamii. Onekana Yesu, simama na wazazi. Simama na watoto wetu Jehova popote walipo. Wafungulie Jehova masomo yao. Simama na wewe Jehova wao wote Jehova katika hali yao.
Hallelujah. Oh Jehovah Lord, Mungu wa majeshi, hawa ni watoto wako wanalia machozi. Baba, tuko chini ya miguu yako, tunatoa machozi ya mioyo. Tumegandamizwa miaka mingi, Tumekuwa watumwa. Mungu tusaidie, Mungu tusaidie. Jesus. Nitamwambia imeandikwa, nitamwambia. Nataka unisaidie wimbo huo, nataka unisaidie wimbo huo. Nataka tuombe, nataka tuite nguvu za Mungu. Mtumishi wa Mungu ameleta neno, limegusa mtu mahali. Najua sisi tuna neno la Mungu ndani yetu, hatutaweza kushindwa kamwe, maana kuna yule anayetupigania. Imeandikwa, nitamwambia, nitamwambia, kweli nitamkemea, kweli nitamkemea, kweli imeendelea, imeandikwa, shetani nita. Sikiliza, sikiliza mpendwa, sikiliza mpendwa, nataka tusikie hapa. Shetani ni mwongo mno, Ibilisi ni mjanja sana. Eliya alikuwa mwanadamu kama wewe. Eliya alimjua Mungu, alikuwa mtu mwaminifu mbele za Mungu. Huyo Eliya hakufa. Eliya alienda juu mbinguni pamoja na Enoko. Hawakuweza kusikia kifo. Kifo hakikuweza kufikia watu hawa. Hawa ndio walikuwa baba zetu manabii. Na manabii ambao walikuwepo wengine wamekuja na uongo. Lakini nataka nikwambie huyo Eliya ni mfano wa Yesu Kristo. Madeni ambayo umebebeshwa mpendwa. Penda mtumishi wa Mungu amesema pale msalabani, alisema imekwisha. Na ni ukweli, tulikuwa na madeni. Dawa ya deni ni kulipa, lakini Kristo alitulipia. Yesu alitulipia. Nasema Yesu alitulipia. Inua mkono wako juu. Sema Bwana Yesu. Rudi mara nyingine na unyenyekevu, sema Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Dhambi zimekuwa mizigo juu yangu. Dhambi imekuwa deni juu yangu. Lakini leo imani niliyo nayo ni yale mafuta yaliyokuwa machache. Oh, nitakuwa huru. Nitaachwa huru. Nitaachwa huru. Baba nisamehe. Baba nisamehe. Mtu anifungulie kitabu, Baba nisamehe. Mtu anifungulie kitabu, Baba nisamehe. Sema Baba nisamehe. Kitabu cha Yuda, mtu anifungulie kitabu cha Yuda. Nataka nisome na niombe na watu kwa ajili ya wapendwa hawa. Kitabu cha Yuda 1, hakuna hiyo ni pepo moja tu. Soma hiyo pepa moja ya Yuda, mstari wake anzia wa 7, lakini wa 9 nisisitizie. Soma mahali pale. Kisha mpendwa, haukuja hapa utoke na mzigo. Umekuja hapa uache mzigo mahali hapa katika madhabahu haya. Mungu anaenda kukupumzisha. Mungu anakujua jinsi unavyohitaji. Mungu anaangalia moyo wako mpendwa. Usijifanye kwamba Mungu hakuoni, anakuona.
Lakini Mungu anaenda kukuondolea hiyo dhambi. Soma kuanzia mstari wa 7, inasema nini? Sikiliza mpendwa, wewe nyamaza tu kabisa, tuliza kabisa.
Mstari wa 7 inasema, kama vile Sodoma na Gomora
Kama vile Sodoma na Gomora
na miji iliyokuwa kando kando
na zile miji ambazo zilikuwa safi kando kando,
walifuata uasherati
walifuata tamaa zao,
kwa jinsi moja na hawa
wakafuata tamaa kama zile wanadamu wengine wanafanya.
wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo ya asili, imewekwa kuwa dalili, wakiadhibiwa katika moto wa milele.
Endelea. Kuna moto wa milele unaokuja ambao wataadhibiwa hao malaika. Twende,
Kadhalika na hawa katika kuota kwao huutia mwili uchafu, hukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu.
endelea.
Lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakudhubutu kumshtaki kwa kumlaumu, basi alisema, Bwana na akakukemee.
Bwana na akukemee. Kwa nini malaika anabishana na Ibilisi shetani katika mwili wa mtumishi wa Mungu Musa? Ni kwa sababu watu walianza kufanya dhambi. Musa alikuwa na hasira ya dhambi. Dhambi ya Musa ndiye apatikane malaika wakipingana na shetani amlipe deni lake la ile hasira. Malaika hakuthubutu, angeweza kumuua shetani, lakini alimkemea. Wapendwa, tuna dhambi ndogo ndogo. Kwa Mungu hakuna dhambi ndogo. Sodoma na Gomora walifanya usherati na jinsi zao, waliacha mambo ya kawaida wakaoana waume kwa waume. Mnajua watu watoto wa Mungu. Na Mungu aliangamiza mji ule na vitongoji vyake. Leo hii tumeambiwa neno la Mungu kwamba wajane ni wengi waliofiwa na waume zao. Hawa waume wameacha wake zao na shida. Tunapoangalia katika maisha ya kila siku, lakini ukija katika maisha ya kiroho, sisi tumebaki kama yatima, tumebaki kama wamama ya wajane ambao tunadaiwa madeni na Ibilisi. Yesu akasema msalabani, vile mtumishi wa Mungu amesema, yote imekwisha. Nasema yote imekwisha. Hilo ndilo neno la Mungu, yote imekwisha. Yesu akamwambia shetani, Mathayo 4 mstari huo, imeandikwa, sitakutumikia Ibilisi. Sijui mwanadamu anasikia, sitakutumikia shetani, sitakutumikia shetani, sitakutumikia shetani. Shetani anayeleta magonjwa sitakutumikia. Ibilisi anayeleta ufukara sitakutumikia. Shetani aliyegusa na ameshika hata watoto wetu kule nyumbani sitamtumikia. Sema amen kubwa. Sitatumikia Ibilisi katika jina la Yesu, maana imeandikwa tutamwabudu Mungu wa pekee. Haya, piga sasa wimbo pole pole, taratibu, nataka niombe hapo. Hapo hapo. Tunaishi kwa damu ya Mwokozi, tunaishi imbeni daima, tunaishi kwa damu ya Mwana, tunaishi kwake Bwana. Imba sasa kwa ajili ya watoto pia yeye ni mzuri. Nataka tuimbe huyu wimbo tafadhali. Watoto wa Mungu, hatukuja hapa tuweze kwenda hivi muziki pande hii. No, no, no. Tulia tu kwanza sasa. Wacha niimbe tu na mdomo. Tunaishi kwa damu ya Mwokozi.
Tunaishi
Nataka uimbe vizuri sana.
Tunaishi kwa damu ya mwana wake Mungu. Tunaishi kwake
Nainua mikono yangu juu. Mahali Yesu alitazama akajua kuna msaada. Baba, kanisa hili ndio hao wakina dada, wakina ndugu zetu, watoto wadogo, wakubwa kwa wadogo, e Mfalme, tumenyenyekea kwa ajili ya neno lako. Baba, asante kwa mtumishi wako, ameleta neno kwa ajili yetu na tunaishi kwa neno. Baba, bariki kila mmoja. Wengi hawakukimbia mbele, unawajua. Wengine wana matatizo, wameogopa, lakini Yesu, yule mama aliyetoka miaka 12 damu, aliweza kupenya penya, akagusa Yesu. Aligusa pindo la Yesu, aligusa pindo lako Mtakatifu, nguvu zikaisha, nguvu zikaisha. Leo hii wamekugusa, leo hii wamekugusa, leo hii wamekugusa. Baba, ponya kila mmoja. Asante kwa ajili ya ibada ya leo. Tunaomba Bwana, kwa sababu umetuhudumia kwa njia ya kipekee ya ajabu, umetuinua kiwango hadi kingine. Tunakupa sifa za makofi yetu. Maana unastahili. Asante Yesu. Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, ninaombea sadaka fungu la kumi watoto wako wamekuletea katika nyumba yako, ukasema tutoe na ukamilifu ili kisikose chakula katika nyumba yako. Wameleta Mfalme, nami nanena baraka juu yao, waondokapo waingiapo, kazi ya mikono yao ikabarikiwe, panua na mipaka yao, e Mfalme, na hata watoto wao wakabarikiwe. Kazi itakayefanya Bwana ikabarikiwe katika madhabahu haya, katika jina la Yesu. Baba, tunaomba na kuamini, kanisa liseme amen. So tusaidie kuleta tayari tuwamalizie na mambo yatakuwa mazuri. Keti chini kidogo tu kwa nafasi hiyo. Asante sana kwa mambo mazuri, labda mimi sitarudi hapa tena. Tuna meeting leo hapa katika hii meza.